Alhamis tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 3 2022, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Samia Majaliwa wachangia Twiga, Mayele ashusha presha Yanga, Mura kuchangia watoto wa Ukraine. Habari kamili katika ukurasa wa 22. TOC kusaidia Twiga kufuzu Olimpiki 2024. Habari nyingine nasema Simba yarejea kuiwinda RS Berkane. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yakoleza makali ni kwa ajili ya kuivaa Berkane, Rais Samia aongoza kuichangia Twiga. Habari nyingine nasema Yanga hakuna kulala, Lewandowski aweka rekodi UEFA. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitisha RS Berkane, uwaje mziki umekamilika, na hii ni baada ya majeruhi kuwa takribani wote wameweza kurejea. Habari nyingine nasema wadau wakaribishwa kushiriki tamasha la muziki Serengeti. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapewa mashabiki 35,000 kwa Mkapa. Mchengerwa asema maandalizi Serengeti 2022 yakamilika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Yanga wasema Simba endeleeni kujifariji tu. Laturo avunja mwiko wa Liverpool. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Kaizer Chiefs wa muinda Fiston Mayele. Simba yatangaza kishindo kipya kuwavaa RS Berkane. Bilionea wa Uingereza kuinunua Chelsea. Na habari nyingine nasema Shishi amsukuma ndani ex wake. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Kifaru kasema Yanga bingwa, ikiwa ni exclusive. Ni hadi sasa Yanga ikiwa na pointi 45 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na Simba Sports Club wakifuatia wakiwa wameachwa pointi 8. Mchezo unaofuata ni Yanga na KMC. Kifaru wamtaja Manara afunguka ishu ya kuuza mechi. Na habari nyingine nasema Banda asema sasa mtaona, awatoa hofu mashabiki Simba, agusia ujuzi wake. Awatoa hofu mashabiki Simba, agusia maujuzi yake. Na Simba ikishika nafasi ya pili katika kundi la kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi karibuni watawavaa tena RS Berkane, huku Banda akiendelea kutamba kwamba sasa mtaendelea kuniona nikifanya vizuri zaidi. Mayele awavuta wa Kongo Jangwani. Katakata Man United. Aya. Kagere Manula kuibeba Msimbazi. Europa League leo Alhamisi, Barcelona versus Galatasaray saa 5 kamili usiku Camp Nou. Norwich versus Chelsea ni EPL leo Alhamisi saa 4:30 usiku. Gazeti la Mwanaspoti na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bosi Yanga akili Yanga ya Mayele hatari, asema kasi yao inatishia kubeba ubingwa. Rasmi Chama aachiwa msala Simba. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yatenga dakika 180 za kazi kafu. Mastaa 10 Yanga wampa Nabi nguvu. Sure Boy aondolewa Yanga. Habari nyingine nasema Simba wasema tunawapiga Waarabu. Kina Kisinda kutua Dar es Salaam leo mchana. Ni RS Berkane watatua leo mchana wakitokea huku kwao Morocco.
Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 10 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.